Leo na ni sasa. Wengi wanashuhudia kwa kile Mungu amewafanyia, lakini wewe hujawahi ona. Si Mungu aweke ushuhuda katika kinywa chako katika ibada ya leo. Huyu dada bomoka, bomoka leo na washika mateka. Bomoa I said
Katika hili kanisa kwa sababu walikutana na mtu akawashawishi, akawashauri, akawaambia mahali mimi nashiriki ni pazuri, kuja twende na tukabarikiwe pamoja. Unajua huyo ni mtumishi wa Mungu. Amen. Huyo amekubali kutumika na Mungu kuaffect maisha yako. Na wakati wewe ulikuja ukawa unaona mabadiliko. So God used that person to affect your life. Kwa hivyo yeye ni mtumishi wa Mungu. So tunapoketi ama tunapoishi tunahitaji watu karibu na sisi. Lakini kwa njia moja ama nyingine kuna watu hatuwahitaji ama hauwataki. Hata ukitoka kwa nyumba na uambie ni fulani unaenda kukutana na yeye, utarudi na urelax. Useme wacha tu nitaenda baadaye. Why? Kwa sababu ya yule mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunahitaji watu na watu wako wametuzunguka. Kwa hivyo ni vizuri tujue ni jinsi gani tutakabiliana na hawa watu ambao wengine wanatupa changamoto na wanasababisha tunarudi nyuma, wanasababisha tunakwama, wanasababisha tunaanguka, wanasababisha tunashindwa kuendelea katika maisha ama tunashindwa kutimiza mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunahitaji kujua na kuelewa jinsi ya kukaa na watu. Wakati Yesu alikuja kutoka mbinguni, akifika tu hapa duniani, jambo la kwanza alitafuta watu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni Mungu, lakini alitafuta watu. Akatafuta fulani, akatafuta fulani, akasema naona wewe unaweza fanya, wewe tunaweza kaa, wewe. Akatafuta watu wenye akikaa hivi wamemzunguka. Ina maana hata yeye akiwa ni Mungu bado hapa duniani alihitaji watu. Na ndio maana wewe na mimi tunahitaji watu. Lakini watu wameanza tena kutupa changamoto. Kwa hivyo ni vizuri tukaelewe jinsi ya kukabiliana nao. They can be family, they can be friends, they can be co-workers, they can be even fellow church members ambao wanakupa changamoto. Wanaweza kuwa ni waajiri wenzako, wanaweza kuwa ni familia, ndugu zako, dada zako, wanaweza kuwa hata ni wazazi wako, wanaweza kuwa hata ni watoto wako, wanaweza kuwa ni washirika wenzako. Amen. Lakini wanakupa changamoto mpaka unashindwa, je, nifanye namna gani? Na unaona kusudi la maisha yako inashindwa kutimia kwa sababu ya hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho tunastahili tukaelewe vizuri kabisa sisi kama Wakristo. Kuwepo hapa duniani uko na makusudi. Amen. Na kile kitu ambacho Mungu anadhamini sana katika maisha ya mtu ni makusudi iliyomfanya yeye akamuumba. The reason why God created you. Hicho ndio kitu ambacho Mungu anadhamini sana katika maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni watu gani utakutana nao, haijalishi ni watu gani unakaa ndani yao, haijalishi ni watu gani unatangamana nao, lakini kile kitu ambacho Mungu anadhamini sana katika maisha yako ni makusudi yako. Na utapata kwa sababu ya makusudi yako, because of your purpose, itasababisha watu fulani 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 waje katika maisha yako. Haleluya. Kwa sababu ya makusudi ya maisha yako itasababisha watu fulani fulani waje katika maisha yako. Na utapata kuna watu hauwataki, hauwapendi, ukiwaona moyo wako hauwatamani, lakini hawa watu wako katika maisha yako ni kwa sababu ya makusudi ambayo Mungu alikuumba nayo. Because of your divine purpose. That's why these people are coming on your way. Otherwise, kama sio kusudi ambalo Mungu alikuumba nalo, sababu ambayo Mungu alikuumba nayo, hawa watu haungekuwa nao. Changamoto ambazo tunaletewa na watu zinatokana kwa sababu ya makusudi ama umuhimu wetu. Wacha nitumie hiyo tafsiri, inaweza kuwa inaeleweka kwa urahisi. Umuhimu wako.
Ukiwa mtu ambaye hauna umuhimu wowote, sio rahisi ukutane na watu wa kukupatia changamoto. Bwana asifiwe. Ukiona watu wenye unakutana nao ni watu wa kukuimbia tu na kukuchezea na kukushangilia, jua umekosa umuhimu. Umuhimu wako haupo. Lakini kwa sababu ya umuhimu wako itasababisha watu hata wa kukupatia changamoto wakuja katika maisha yako. Ndiposa ukaone udhamini ama your value, ndio value yako ikapate kudhihirika. Praise the name of the living God. Na ukiangalia katika Biblia, Mungu aliumba watu akawapanga na makusudi fulani. Na baada ya kuwapanga na makusudi fulani, alisababisha hawa watu wakakutane na watu, hata wengine ingewezekana wangetoroka, lakini walikutana nao. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu baadhi ya hawa watumishi wa Mungu ambao Mungu aliwaelekeza wakutane na watu wa kuwapa changamoto, hata wengine wakutaka kuwaua, walimtumainia Mungu bado. Na katika hiyo hali ya kumtumainia Mungu wakashinda. Wale watu ambao walikuwa wawapatia changamoto katika maisha, wakatumia hizo changamoto kama njia ama daraja ya kuvuka na kuelekea katika hatima yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wakati uko unapitia changamoto ama unakutana na mtu wa kukupa changamoto katika maisha, unapoweka tumaini lako ama unapomtazamia Mungu, changamoto hiyo haitatumika kama silaha ya kukuangusha. Pasipo na yule adui wako, wacha nimuite adui, pasipo na yeye kutambua ya kwamba ako anakuinua, hiyo changamoto anayokupatia ndio itakuwa the stepping stone to your destiny. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ni vizuri uelewe kile kitu ambacho Mungu anadhamini katika maisha yako. Wakati mwingine ukiona wewe ndio mtu unatenda mema sana katika maisha ya watu, ukiona wewe ndio mtu kupitia kwako watu wanainuliwa, kupitia kwako watu wanabarikiwa, hapata kosekana na mtu wa kukupiga vita na kukulenga na kutaka kukuangusha, hapata kosekana, lazima atakuwepo. Na kusudi la huyu mtu sio kukuangusha. Katika mpango wa Mungu sio wa kukuangusha na kukulemaza, bali ni kwa kukupatia nafasi ya kusonga mbele na kuinuka. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja nilimpenda sana kwa ushuhuda wake, hata kama saizi ni marehemu, anaitwa TB Joshua. Ukienda kwa dhehebu la TB Joshua hautapata, kabla ufike penye hiyo kanisa lake liko, hautapata signboard. Anasema mimi sina signboard. Yenye utaona picha yake wameweka kibandiko mjini ya kwamba the score. Lakini anasema wale watu wanaonisema sema vibaya ndio wanaonitangaza kule nje na kuni advertise. Yaani yeye hatumii masengenyo ya watu kama ni silaha inayomlenga kumwangusha, anaigeuza katika ulimwengu wa kiroho inakuwa ni silaha ya kumtangaza, ni chombo cha kumtangaza ya kwamba kuna mtumishi wa Mungu mahali fulani anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo naelewa, ukiwa na makusudi, ukiwa na umuhimu ama value ndani mwako, utakutana na watu wa kukupiga na kukurudisha chini ili usiinuke uendelee. Lakini katika mpango wa Mungu, hawa watu ndio wanaotumika kukuinua na kukupeleka katika kiwango kingine.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Your divine purpose is what determines the people who come around you. Usikuwe mtu wa kupenda, sio vibaya kupenda watu ambao wanakupatia wakati rahisi, easy time, sio vibaya. Lakini wale watu wanaokupatia wakati mgumu, wakati mwingine wanakusaidia kuwa imara na kuwa mtu ambaye unaweza ukashinda Changamoto katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia the book of Genesis chapter, yes, chapter 37. Mstari wa 23. So when Joseph arrived, his brother ripped off the beautiful robe before there. So turudi nyuma kidogo. Verses 18. When Joseph's brother saw him coming, they recognized him in the distance. As he approached, they made plans to kill him. Verses 19 inasema, here comes the dreamer. Mwenye ako na tafsiri ya Kiswahili tafadhali. Especially that 18 and 19.
Mwanzo 37 mstari mdogo wa 18 na 19, maandiko yanasema, wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. 19, wakasemezana wao kwa wao, tazama, yule bwana wa ndoto anakuja.
Amen. Walimuona, asante. Walimuona kwa umbali na wakasemezana wao kwa wao, tazama yule muota ndoto anakuja, na wakapanga kumuua. Kile kitu, shida ambayo Yusufu alikuwa nayo na mandugu zake, sio Yusufu vile alivyo, bali ni ndoto yake, the dream. Na ndio maana alipokuwa anakuja hawakusema here comes our young brother Joseph. They said here comes the dreamer. Kwa hivyo ndoto ya Yusufu ndio iliyokuwa tatizo, na ndio ambayo ilikuwa imeletea mandugu zake shida, wanataka wakamuue. Na ndiposa asubuhi ya leo nimekuambia ya kwamba shida utakayoipata na watu wanaokuzunguka sio wewe, bali ni kile kitu ambacho umebeba ndani mwako. Ukiona mtu anakuandama, anakutafuta, shida sio wewe. Kuna kitu ambacho si cha kawaida umebeba ndani mwako. There is something very unique ambacho yeye hana, na katika fikra zake anaona through whatever you are carrying, you are not going to be an ordinary person. Kwa hivyo anapokulenga hakulengi wewe, analenga kile kitu ambacho umebeba. Bwana Yesu asifiwe. Adui yako hakuaddress kwa jina lako la kawaida, anakuaddress by what you are carrying. Kile ambacho kinampa shida sio wewe, bali ni kile kitu ambacho umebeba. Hello. Na hicho ndicho kitu atakachokilenga. Praise the name of the living God. Kwa hiyo ukiona katika wewe sio mtu wa kawaida, jaribu kuelewa hivyo, kwa sababu hakuna mtu atakutafuta kama hauna kitu. Hakuna mtu atakuandama kama hauna kitu. Wakati mwingine unaweza kaa mwaka utoke huku ama mwezi utoke huku ufike huku bila kupigiwa simu. Jua hauna kitu ambacho mtu atahitaji na kupigia simu. Na wakati mwingine unaweza pata simu yako inalia from morning to evening to night to morning to evening to night to morning, because there is something somebody is looking for in you. Praise the name of the living God. Kwa hivyo wale watu wanaotuzunguka, wale watu wanaokupiga, Kwa ndio sababu ya wewe kulia, kunung'unika na kusimamisha biashara yako. Hawa watu unaweza ukawageuza wakawa ndio silaha ya kukujenga. Kuna mtu ukitaka kujua yeye kabisa ni nani, hebu mtusi. Atakwambia vile amesoma, vile ako na makaratasi, vile hakulipa school fees, yeye mwenyewe ndiye alilipa school fees. Sasa inakuwaje unamuita mjinga? Na ndio maana another wise man akasema, the only way to challenge a wise person is to be wiser. Sikia nikwambie, hakuna siku mtu wa jeuri atajua yeye ni mjinga kama wewe haujajeurika kumpita. Ndio maana siku hizi kuna usemi, utajua haujui. Hallelujah. Umewahi fikiria unajua na unafika mahali unanyamaza? Yaani unapata yenye ulikuwa unaongea is completely out of context. Why? Because there's another person who has spoken. Na ukaona kweli I didn't know anything. Praise the name of the living God.
Amen.
So when somebody is attacking you, he is not about you. He is about what you are carrying. So watch over what you are carrying. The easy way out, take care of what you are carrying. Leave alone that person. Kuna wakati atakuja kubenefit from what he is throwing the stones on. Wakati mandugu wa Yusufu walipanga kumuua, Yusufu hakupiga nduru na kusema tafadhali msiniue, nilikuwa najifanya tu, hata hiyo haikuwa ndoto, nilikuwa nafikiria tu, tafadhali. Alinyamaza kwa sababu kuna kitu ndani mwake, na akapelekwa vile alipelekwa. Lakini hawa hawa waliopanga kummaliza ndio waliomsaidia, ndio waliompea transport ya kuelekea kwa destiny yake.
Amen.
Alikuwa ni kijana mdogo, sasa angefika aje Egypt? Hana passport, hana ID, hana gari, hana ndege. Kama si kumuuza na kutaka kumuua, ndio akabebwa na akapelekwa, na kufika huko ndio sasa ndoto yake ikatimia. The people who are fighting you, if you are wise and you look at what you are carrying, you will convert their weapons as a tool to propel you to your destiny.
Amen. Amen.
But when you forget about who you are and you turn and look at them, you will be finished. Utarudi ukue kama wao. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo utaanza kusikia wakisema alikuwa anajifanya hapa ati yeye ndio mwalimu. Siku hizi analewa, analewa. No. We mwalimu, sasa leo tunakunywa aje? Bwana Yesu asifiwe. Umegeuka, umekuwa kama wa. You have forgotten with what you ulikuwa umebeba. Umegeuka sasa, wewe ni kudili na maadui zako. Sikiza nikwambie, convert the words they are using to build your title, to build your personality, to build your profession, to examine yourself and improve yourself.
Amen.
Let them talk. As they talk, use their words to build.
Yourself. Amen. Na ndio maana mtu mmoja akasema, the best way to fight loneliness, to overcome loneliness, is to be alone. Njia mzuri ya kukabiliana na loneliness, upweke, ni kukua peke yako. Sasa utajuaje wewe unaweza kuovercome upeke yako kama hauko peke yako na ukashinda? Sio kwenda kutafuta mtu akae karibu na wewe ati ndio ushinde loneliness. Huyo mtu atakumaliza. Bwana Yesu asifiwe. We never choose to be born where we are born. Hatukuchagua, lakini makusudi ya maisha yetu ndio ilichagua. Kuna mtu saizi ukimpatia nafasi achague boma yao kwao, ataweka X kama yenye wanawekanga kwa manyumba kwa barabara hiyo. Anasema huko sichagui huko, naona fadhali nikuwe nimezaliwa kwa hii boma hii. Ni sawa, inaeleweka, lakini kuna sababu Mungu alisababisha ukuwe mzaliwa wa huo mji, na kile kitu kinafanya wewe unaitwa mwenye hiyo boma ni makusudi ya maisha yako. Kile kitu kinafanya ukuwe na mandugu ngoroko, mababa na maanko na maanti wenye ni vichwa ngumu, ni makusudi ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni makusudi ya maisha yako ndiyo yatakayokusaidia kushindana na hawa watu ambao wamekuzunguka. Haleluya. Kwa sababu licha ya wale watu ambao wamekuzunguka, Mungu amesababisha ukutane nao, lakini at the end God wants you to shine. My brother, it doesn't matter how much you are being fought. Haijalishi ni uko napigana, watu wanakupiga, watu wanakusema, watu wanakusengenya, haijalishi. Lakini mwisho wa hayo yote Mungu anataka usimame kama mshindi. Ushine. And let me tell you, if you turn around and train how to fight them, you will not shine. Because somebody who comes to fight you, amekuona vile uko. So you forget about that fight and look at the purpose for your life. Because it is your purpose that will change their mentality. Umeaiona hata mahali pa kazi mtu anakusumbua na baadaye anakuja anagundua wewe ndio wa kumsaidia. Na anaaibika. Anaanza kutoka mapema ili msikutane, lakini wewe ndio umemsaidia na alikuwa anakupiga vita. So the only way to deal with a person who is fighting you is to show him why you are here. Simple. Kwa nini uko hapa? Hiyo tu. Siko hapa kwa sababu ya ni mimi, wewe, nifurugane na wewe, hapana. Niko hapa kwa sababu ya makusudi ya kipekee. So this is the reason why I'm here. When the person realizes the reason why you are there, he will come and worship you and bow before you. They will respect you. And this is what happened to Joseph. Yusuf angefanya kile kitu ambacho anataka kwa hao ndugu zake. That time ako Misri. Angewafanya kitu chochote. Angesema watoe manguo wote waingizwe kwenye jela. Lakini hiyo wakati walikuwa wanapanga kumuua, hakuzungumza kitu chochote. Yeye alilenga makusudi yake. Kuna wakati utakuwa na uwezo na mamlaka wa kukabiliana na maadui zako. Iwapo wakati wanakulenga, utaachana nao na utazamie makusudi yako. You will rise to the level of authority.
Amen.
And you will give them a direction.
Amen.
Na hivyo ndio ilifanyika. Na hivyo ndio inafanyika. Ambia jirani, usimalize nguvu zako kupigana nao.
Angalia tu makusudi ya maisha yako. Wakati Mungu anakuokoa mpendwa, hata akikuleta kanisani kama mahali hapa, amekuleta na makusudi fulani, lakini hautakosa wa kukusema. Watasema, lakini ni vizuri wakuseme, ndiposa waku accelerate to your destiny. Pigia Yesu makofi mazuri. Ni vizuri kuwaelewa. It's good to understand. Na hata kuna watu wengine ni kama kelele ya chura ambayo haiwezi kumzuia nani? Ng'ombe kunywa maji. Yaani nataka uone ng'ombe aka anakunywa maji na chura iko inalia. Ng'ombe mjinga atashtuka. Bwana asifiwe. Yaani ng'ombe chenye kimempeleka baharini ni kiu ya kukunywa maji. Lakini wakati amefika pale, chura nao wako wanalia. Sikia nikwambie, ng'ombe akitoka kwenye maji akimaliza aende, usifikirie chura atanyamaza. Chura baada ataendelea kulia. Sasa ng'ombe atakuwa mjinga iwapo atafika karibu anataka kunywa maji akate kiu, asikie kelele ya chura na aache kunywa maji aende. Yeye ndiye ataumia. Ina maana mtu wa kusema na kukusema, iwe ni mahali pako pa kazi, iwe ni kwa shule, iwe ni katika kanisani, iwe ni katika biashara yako, iwe ni majirani, hatawahi nyamaza. And when you rise up, you give them a topic. When you rise up, you give them a topic. Now listen, continue giving them topics of discussion. Kwa sababu that is what they are meant to do. Keep rising and keep giving them news. Bwana Yesu asifiwe. If you go back and fight them, utakuwa unawanyima kazi. Unawanyang'anya kazi. Wewe endelea, inuka. Seek opportunities to rise. Don't look for opportunities to fight them. They will come and you will come and utakuja ukae nao tu chini na waanze kukuangalia hivi na hivi, waanze sasa kuuliza maswali. Sasa saa hii Bwana uko wapi? Si ufanyeko vile huu ulikuwa ukifanya, hata ulikuwa unatununulia yako siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. That's what they are looking for. But you focus on the opportunities to rise. Praise the name of the living God. Which are these types of people? Ni watu wa aina gani hawa? Ni watu wa aina gani ambao tunakutana nao katika maisha na wanatupa changamoto? I will be very happy to hear a testimony of a person mwenye alipigwa vita, lakini alitumia hizo vita, hiyo silaha yenye alikuwa anapigwa kuwa ni daraja yenye anasimamia akipanda. Si Mungu ageuze maadui zetu wawe ndio wanatupea transport, wawe ndio wanatuchukulia magari ya kutupeleka mahali penye tunataka kwenda, wawe ndio wanatuletea adverts za kazi, maadui zetu. Si Mungu ageuze. Sikia nikwambie, wakati unatambua makusudi yako na vile wanavyokuattack sio vile unavyorudisha, Mungu atakuhifadhi na atakulinda. Yusufu alirelax. Wanapanga kumuua na hana habari, wanapanga kumuuza na hana habari. Alirelax, lakini ni kwa sababu gani? Anajua kile kitu ambacho amebeba. Hello. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 2, destructors. Kuna watu ambao ni wewe utoke kwenye njia. Nasikia nikwambie, the moment you begin to get out of the way, you are likely to get an accident. Hata kama ni ndoa, utapata ajali. Kama ni biashara, itapata ajali.
Kama ni kazi itapata shida. Their intention is just to distract you. Because when you are settled, you do your things perfectly. So intention yao ni kukutoa katika hesabu, kutoa focus yako. Usifocus kile kitu ambacho umelenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko umefocus na mtu anakwambia unakimbia mbio, the moment unageuka hivi, you are likely to hit something. So remain focused. Overlook the distractors. Kwa hivyo hata hawa watu ambao kazi yao ni those are, hao ndio wako wanaitwa distractors. Na wacha nikwambie, hawatawahi sengenya mtu mwenye hana umuhimu wowote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawatawahi. Ebu jaribu kudirect their masengenyo to some other people, atakwambia huyu achana naye, huyu ananga shida. Huyu hata ananga maneno, achana na yeye. Wacha nikwambie, sikia nikupatie taarifa. Wanazungumzia mtu mwenye ako na umuhimu. Na ndio maana mwingine akasema, mti ukishaivisha maembe, mwembe ukishaivisha maembe, hapo ndio watoto wa shule wanapatanga shida. Kwa sababu watakuja wanakambu tu hapo. Ni kurusha mawe, kurusha miti, mwingine amepanda, mwingine wanatingiza. Mti unapata shida kwa sababu ya matunda. The only reason wanakusema because of what you are carrying, the fruits, the test of you, the test of your destiny. Hallelujah. Si wakuseme. Si wakuseme. Ambia jirani, si wakuseme. Praise the Lord. Lakini wakusema nao, na wewe sikia. Wakusema sikia. Pastor Innocent jana alikuwa anasema anaangalia huko hivi asikuwa na point mtu. Wewe nao wakusema sikia. Wewe. Wakati yeye unamsema na anaenda anasema Mungu, anaenda anapiga magoti anaomba Mungu, teta na wenye wanateta na mimi. Mungu atakabiliana na wewe. Na utaona sasa description zote zenye ulikuwa unapeana zinarudi kwa nyumba yako. Sasa siuache kusema. Na wewe pia ujipange. Uangalie umuhimu wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Acha niharakishe. Kuna killers of our purpose. Mtu wa kuua. Huyu naye ni mtu hatari. Ukicheza na yeye atakumaliza. Na killers of purpose ndio killers of life. Usifikirie mtu mwenye anataka kukumaliza akuweke chini ati lazima akutafute na panga. Hapana. Anataka tu kuua kabisa the reason for your life. Hata kama atakuacha hai, lakini anakuacha tupu. Praise the Lord. You need to be very careful. Na watu sampuli hii ni kukimbia. Wacha kuita adui rafiki. Mwenye anataka kukumaliza, wacha tu abaki na title yake. A killer is a killer. It doesn't matter how angelic you are, but you will have it rough. Hata malaika walitoka mbinguni wakakuja hapa na wakatafutwa na watu. Si walitafutwa? Wakasema hawa watu watuletee, tupatie hawa watu, na ni malaika. Sembuse wewe, wenye wameingia hapa tupatie hawa, tupatie. Sembuse wewe mwanadamu. So lazima ukawe macho sharp, ukawe chonjo na ujue huyu ni killer of my destiny. Na watu samulioni, watu wenye huwa wanataka ufanane nao, na kama sio kufanana nao uende chini yao, kiwango chako kirudi chini kupita chao, wakuwe juu yako.
Bwana Yesu asifiwe. Killers of purpose. They are killers of life. Ukisoma Judges 16:4 to 6. Delila alikuja tu katika maisha ya Samsoni na makusudi ya kumuua, kuua makusudi yake. Haleluya. Sikia nikwambie mpendwa, haijalishi ni mtu wa aina gani, anaweza kuwa hata ni ndugu yako, anaweza kuwa hata ni baba yako, but you have to run away, to move away from them, kwa sababu upende usipende atakumaliza. Hata anaweza kuwa ni mke wako ama ni mume wako. Killers of purpose. Bwana Yesu asifiwe sana. At the end of the day, Samsoni alimaliza shughuli yake, lakini alimaliza bila macho. Kukosa macho mpendwa, ni kumaanisha yani wewe ni mtu bure. You don't have a vision. Na ndio maana maandiko yanasema mahali hapana na maono watu wanaangamia. Sikia nikwambie, somebody who comes to remove your vision wants to kill you. Na huyo na wakushika panga akutafute akuue, wanafanana. So lazima usonge mbali nao. Halo, ya mwisho. Hii ya mwisho, I wanted to conclude with the right people. And also right people, you need to learn how to deal with them. Be careful of real destiny connectors. That's my last point. Real destiny connectors. Kuna wakati unakutana na mtu mwenye ametumwa na Mungu kwa maisha yako. Mateso ambayo umeyapitia, shida ambazo umezipitia, basi pamepatikana na nani? Na mtu. Na wewe pasipo na kuelewa unampoteza. Utarudi kwa shida ile ile. Haleluya. Kama vile shetani anavyotumia watu kukumaliza, ndivyo vile Mungu anavyotumia mtu kukutengeneza, kukusimamisha, kukuinua. Kwa hivyo it is another thing to be wise to realize the right person who can hold your hand and carry you to your destiny. People are missing opportunities in life because they mistake destiny connectors. Ukiona mtu ukikaa na yeye anakurekebisha, anakupa wasia wa kukusaidia usonge mbele, those are symptoms of these people who connect you to your destiny. Kazi yao ni kukufungua akili, kukufungua macho, uone mbele. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu awaachilie hawa watu katika maisha yetu. Si Mungu awatume katika maisha yetu. Wacha nikwambie, uko mahali penye uko kwa sababu kuna mtu fulani hajatokea. Na akitokea tu pap, kuna kitu mabadiliko yatakuja katika maisha yako mpaka ushangae. So usifanye ikuwe ni prayer item yako, God sent somebody to come to hold my hand, to propel me to my destiny, to push me forward without hurting me. Unajua kuna wengine wanakupush lakini wanatumia nyundo kukugonga. Yaani mtu anaua mosquito na kuuma na anatumia fimbo. Ati sorry, nilikuwa naua mosquito ilikuwa inakuuma. Bwana Yesu asifiwe. People who will propel you without hurting you. May the Lord send them in your life. Si Mungu awatume katika maisha yetu. Hallelujah.
May the Lord send them. May you have that experience of a person mwenye atakushika tu mkono pasipo na kukusema, pasipo na kukusengenya, pasipo na kukudharau, akwambie twende, twende, this is the way to go. That is a God sent person in your life and is a person that you need. Kuna ranks, kuna nafasi ambazo you need to rise, but somebody must show up and God must send this person. Hallelujah. Tusimame kwa miguu yetu.